Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka _255 kwenye mic, alafu behind the camera amesimama bonge la hashtag, napenda sana kumuita Reni. Tupo somewhere maeneo ya Banana huku kisiwani, au sio? Huku ni Kisiwani Center, na siku ya leo tumekuja kumtembelea blaza from another mother ambaye ni Dick Real. Mshikaji bwana amefanya taa kubwa sana kutembelea kwenye media tofauti tofauti, lakini tumeona isiwe tabu tumfate mpaka nyumbani kwake tupate kujua mambo fulani ambayo pengine huenda hatukuyajua before. Alobo Vibe tupo special kukuhabarisha yale ambayo hakuyajua hapo kabla. Mpaka nyumbani kwa Dick Real, bonge la artist ambalo linafanya vizuri. Napenda sana kumuita mzee baba, au sio bwana? Anafanya kama kutuheshimisha hivi. Hapa ndipo mshikaji anapoishi. Leo tunapiga naye mastori. Ni wewe kustay tuned, ni wewe kukaa mkao wa kula. Andaa TV yako, alafu remote iweke mkono wa kulia ili ipate kufanya mambo ya ajabu kupitia fari yetu. Tunaingia mpaka ndani, njoo kameramani tupate kuishi hapa kwa Dick Real, au sio bwana? Nimeingia bila hodi, ila ndo hivi nini mazingira kama unapata kuona, moto ni mwingi sana kwa Real mwenyewe. Bahati nzuri tumemkuta na tunaishi naye japo kwa dakika chache. Ila kwaje mzee baba? Kama kaa mishe vipi sana, umechili nini, nyama udagaa, au sio?
Makaa mzee. Shwari tu. Sana mzee. Eh, nimechili mzee. Kama kawaida. Eh.
Diki, labda kwa kwanza kabisa ningetamani kukupa hongera kwa hatua fulani ambayo umeifanya kwenye safari yako ya muziki.
Asante.
Labda safari ya muziki unaionaje Diki?
Ni ngumu lakini Mungu anasaidia, Mungu ni mwema. Ukipambana na malengo nafikiri ni issue easy sana kuweza kutoboa.
Okay. Labda unapoongelea ni ngumu lakini inahitaji upambanaji ili upate kufiti, sawa? Unataka kumaanisha ugumu uko wapi hasa kwenye game?
Foleni ni nyingi sana kama unavyojua, na wenye vipaji ni wengi sana. Yes, kwa sababu mnapokutana kwenye market afu nyote mna bidhaa moja na wengi mkiwa mna bidhaa quality, kwa inabidi ukaze sana. Yeah, kwa sababu nachojua mimi kwenye mziki kuna foleni, afu mziki wetu unaendekezwa sana na unafiki mwingi sana. Kwa ndio maana nimesema game ni ngumu sana, lakini katika kupambana, kumwomba Mungu, yote yanawezekana mtu kutoboa. Yes.
Kwenye industry ya muziki umekaa muda mrefu sana Diki, sawa? Labda ni kipi ambacho tunaweza tukasema umejifunza au ni kipi ambacho ukipendi kwenye sanaa ya hapa nyumbani, nataka kumaanisha Bongo?
Mimi nimejifunza mambo mengi sana. Lakini pia kitu ambacho sikipendi kwenye sanaa ya mziki ni kwamba kufake life, aidha kufake mziki au kufanya kitu ambacho sio kipaji. Yes, kwa sababu najua wengi wetu tunafanya vitu vya kukurupuka sana. Ndio kitu ambacho mimi sipendi kwenye mziki, kwamba ukurupukaji, yani uimbaji ule ukurupukaji. Yeah.
Toka nianze kumfahamu Diki, sawa, ni muda mrefu sana nafuatilia kazi zako. Na tukiongelea miongoni mwa wasanii wakubwa ambao ushafanya nao kazi akiwemo H Baba, akiwemo Best Nasso, akiwa Bando na watu wengine kibao sana, sawa. Labda kwa watu ambao wamekutangulia kwenye game na ushafanya nao kazi, kipi ambacho umejifunza kwao?
Unajua unapofanya soko marketing ya mchanganyo ule, unapofanya featuring na watu, unapoingia kwenye engo tofauti tofauti, lazima upate vitu vipya vipya. Collab haimaanishi kwamba ni maslahi yangu peke yangu, bali napata maslahi lakini pia najifunza kutoka na wale wasanii. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, na katika vitu ambavyo nimejifunza ni kwamba msanii hutakiwi kuchukuliwa easy. Yeah, msanii unatakiwa kuhakikisha kwamba umefika kwenye level ambao kila mtu anakuchukulia mkubwa, anakuogopa, kwa sababu sio kila collab ambayo nimepata kirahisi. Yes, lakini ukiangalia wasanii ambao nimefanya nao sio kwamba hawajulikani, wanajulikana, lakini sio wakubwa kivile. Umeona? Lakini the way nilivyokuwa nawatafuta na napambana ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufanikisha. So walinipa kitu kwamba hata kama utakuwa umefika level fulani, inabidi ufike hatua kwamba ujitambue. Sio kufanya fanya vitu ovyo, kwa sababu katika vitu ambavyo nimeviona kwa wasanii nilioomba collab ni kutokufanya vitu vya kukurupuka. Wasanii nilioomba wote collab, hata kama kipindi tumeachia project ambayo nimefanya na msanii husika, walikuwa hata ukimtumia link anaikagua kwanza. Kwa ni watu ambao wanatengeneza vitu fulani vya kujibrand.
Hawezi kuposti linki kwa sababu ni linki tu status. Anahakikisha kwamba link yako japo kwa umefanya naye project, lakini hakikisha je, hiyo link ya hiyo kazi yako, project yako imetengenezwa kwenye viwango mpaka ije kuachiwa. Wanakagua title, wanakagua the way ulivyoandika ile caption, wanakagua cover, tuseme spectrum. Umeona, wanaangalia kwa sababu kuna cover zipo tofauti, kuna cover za kistar, kuna cover zipo local sana. Kwa hiyo unapomtumia msanii ambaye umefanya naye collab kitu kama hicho, aweze kukuposti. Yes, kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana, ndio maana hata mimi mwenyewe pia sasa hivi siposti mziki ambao ni mziki. Hata ukiwa mdogo wangu hapa, unaingia kwenye industry ya kuimba, hujasikiliza mashauri au hujafuata utaratibu vizuri, sitokuposti. Ndio kitu ambacho nimejifunza.
Diki, ulitembelea media za kutosha, Wasafi, Global, SNS na media nyingine, au tuseme media za kutosha kubwa kubwa, sawa? Na tunaelewa baadhi ya sehemu ambazo huenda umepata mwaliko, kuna mambo ambayo unaweza ukatamani kuyaongea, sawa, lakini pengine huenda hakupata ile nafasi ya kuzungumzia lile jambo. Labda una lipi ambalo natamani kuliongelea siku ya leo kwenye Alobo Vibes TV ambalo pengine huenda haukuwahi kuliongea kwenye media yote before?
Ya, kitu ambacho naweza kuzungumza mpaka muda huu ni kwamba tujaribu kusupport vipaji halisi na sio kusupport kwa sababu ni kusupport. Pia tusilingishane views na streams. Tufanye kazi ambayo imetufanya sisi tuingie kwenye industry. Tusitafutane kwa ubaya, tupendane. Yes. Kifupi kwenye project, kwenye kazi, tufanye kazi na tusapoti vipaji. Ukiona mtu ana kipaji, msupport. Na ukiona mtu ana kipaji usimsupport kwa sababu unaendekeza ujinga. Ndio kitu ambacho mimi natamani kukiongea.
Mtu akiwa na kipaji msupport, asipokuwa na kipaji achana,
Acha usimsupport. Ni unafiki.
ni unafiki.
Unapoona mtu anamsupport mtu ambaye hana kipaji, na maana ni mnafiki. Kwa sababu yule mtu atajifeel happy kwa sababu anasapotiwa. Hajui, lakini atajifeel happy anasapotiwa, lakini mwisho wa siku unaendekeza unafiki. Mwisho wa siku yule jamaa akija kudondoka na mashabiki na kina watu tutakuona wewe ambao ulikuwa unamsupport ni mnafiki, ni mtu mbaya. Yeah.
Tukiongelea wasanii ambao wamepiga hatua kwenye issue ya maendeleo nje na mziki, sawa, Diki wewe ni miongoni mwao. Kitaani kuna watu ambao wanadisi, Diki ana gari, Diki ana nyumba. Labda ni kipi ambacho kipo nyuma na hili jambo? Ni kweli Diki una gari, Diki una nyumba, na kama unavyo kweli ni mali yako mwenyewe au inakuwaje kwaje?
Mimi mara nyingi huwaga sipendi kuweka mambo yangu public kwenye mitandao. Ukiangalia hata mimi familia yangu nini, gari, nyumba, ni vitu ambavyo ni kawaida mtu kuvipata. Ni jambo la kawaida sana mtu kuwa na gari, kuwa na nyumba. Kwani gari shilingi ngapi mzee wangu? IST tu ni milioni 5 tu hapa, milioni 3 tu unazipata. Kwa hiyo sio jambo la hatari sana. Maybe ni jambo la hatari sana vijijini. Ila hapa mjini ni jambo la kawaida mtu kuwa na gari, kuwa na nyumba. Nasema kwamba mafanikio yanakuja kutokana na bidii, lakini pia katika kuwa mwaminifu. Mimi nimeanza muziki 2016. Umeona? Ndio nimeingia kabisa kwenye industry. Kipindi hicho tumeanza muziki sisi hatukuwahi kutrendishwa na media yote. But to trend without media. Tulisikika bila media. That's mean kwamba tulikuwa tupo serious na kazi ambayo tunaifanya, umeona? Kwa hiyo tuliaminika pia kutokana na uaminifu ambao tuliujenga kwa watu masupporters wetu. Walituwezesha na mpaka leo wanatuweka tupo hapa. Hivyo nawashukuru, namshukuru pia Mungu kwa kile kidogo nachokipata, kwa kile kidogo nilicho nacho mpaka leo hii. Siwezi kusema kwamba labda mimi ni tajiri, mimi ni na mafanikio makubwa kuzidi wengine, hapana. But namshukuru Mungu kwa nafasi ninayo na inatosha tu hiyo. Siwezi kusema kwamba na gari na nyumba, hapana. Nalala salama, naamka salama, nakula vizuri mimi na familia yangu. Hakuna shida. Yeah.
Mnamo Machi 12 uliachia posti ya kutangaza aina ya wine ambayo inatambulika kama kombucha. Sijui kama unaipata au vipi. Uliachia hiyo posti kupitia page yako ya Instagram. Umepata dili kubwa la kutangaza wine au vipi?
In short ni kwamba ni katika hali ya kusupport. Maana alipata deal hiyo ni shemeji yangu. Na aliniomba ni post, ni support. Kaona ni deal kubwa na mafanikio yake pia ni mafanikio yangu mimi. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimemsupport. Sio kwamba deal la kwangu mimi, hapana. Nilisupport. Yeah.
Midoshi kuna muda inasikika, alafu kuna muda kama inafanya kusizi, vinatokana nini?
Mipango.
Mipango ya kazi.
Mipango ya kazi kidogo haija. Unajua kuhama sio kitu rahisi. Kuhamisha kambi sio kitu easy. Nafikiri unajua kwamba nilikuwa nipo wapi na nilikuwa nimejipanga kiasi gani, lakini baada ya kuhama tena inabidi kuna vitu ambavyo huwezi kuvihamisha, lazima uuze ili uanze tena kununua upya pale ambapo utakwenda kuhama. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimesababisha Midoshi imekaa kwanza kimya. Tunatengeneza kwanza mazingira ya kusogea mbele. Unapotengeneza mazingira ya kuhamisha kambi, kuna baadhi ya vitu vitabaki, kuna baadhi ya vitu utauza, utampa mtu kwa sababu havihitajiki tena pale mbele. Imagine kuna project sisi tulifanyaga huko before ambazo sasa hivi hatuwezi tukaziachia tena kwa sababu zimesha expire. Kwa kuna vitu kihama usihame navyo. Ni mikosi au vinastahili kuwapa watu wengine, vibaki. Havina brand katika hatua ile ya mbele. Yes. Ndio maana kidogo Midoshi tupo kimya, tuna seti mipango vizuri. Tunahama kwanza, tumeseti vizuri, tumepata uhakika wa kuishi salama, ndipo tuweze kuanza kuachia kazi. Yeah.
Dicky ni miongoni mwa wasanii ambao wanaamini kuwa msanii asipoachia kazi au kufanya kiki na kuzungumzika mtaani anaweza akapotea kwenye game.
Hebu rudia.
Dicky ni miongoni mwa wasanii ambao wanaamini kuwa msanii asipokuwa anaachia back to back, sawa, au kufanya kiki ili kuongeleka mara kwa mara kwenye medias, anaweza kazima kwenye industry ya muziki au vipi?
Hapana.
Hapana. Kwa nini hapana?
Diki mbona hajazima?
Dicky hajazima.
Huo ndo mfano bora, yani Diki hajazima. Diki amezima?
Poa, tukirudi nyuma kidogo, mnamo tarehe 7 za mwezi wa 3, sawa, aliachia albamu yake mshikaji ambaye ni P-Boy Striker. Dicky, wewe kidogo unauelewa kwenye haya mambo ya muziki, labda nahisi au naamini kuwa albamu ushaisikiliza mwanzo mwisho. Unaona judgment gani kwenye ile album?
Album nilisikiliza japo kwa ya kunitumia link, nitumia link na wadau. Album ni nzuri. Ni nzuri, siwezi kuipa judgment sana kivile kwa sababu unajua kila mtu, P-Boy ni mtu mzima na ni msanii mzuri, anafanya kazi vizuri na hawezi kukurupuka kuandaa kitu. Kwa kila alichokiandaa na kila alichokifanikisha kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba ni kizuri tu, hamna shida yoyote. Yes.
Na tukiachana na hizo issue, kupitia exclusive fulani fulani ambazo uliwahi kuzifanya kwenye media tofauti tofauti, ulituahidi kuwa muda wote, sawa, au kwenye hatua ambayo ulikuwa nayo kipindi kile ulikuwa upo kwenye mchakato wa kufanya collaboration na Alikiba pamoja na Patoraking. Hii issue ilishia wapi?
Hiyo issue ilikuwa ipo serious na ndio maana nikatangaza. Mimi sija kutangaza vitu ambavyo sio serious. Niseme ambaye alikuwa amesimamia hiyo issue ni manager ambaye ni manager mpya na niliconnectiwa na mbunge kutoka Kigoma. Huyo mbunge mimi ni sister yangu, sawa. Yeah. So alivyoni connect na manager nikampeleka kwa mabosi. Yeah. Kwa mabosi wakamwezesha, akawaahidi mabosi kwamba ata nani? Manager nitakupigia? Hapo. Akawaahidi mabosi kwamba atafanya kila kitu, process zote. Nafikiri mabosi walikusanya pesa, wakakamilisha kila kitu, wakampa. Unajua maana manager, kuna tofauti wa manager na boss. Watu wengi tunachanganyikiwa hapo.
Nataka utupe ufafanuzi vizuri, maana caption kama na hiyo niliwahi kukutana nayo kwenye status yako pale ulituambia kuna manager alafu kuna bosi. Bosi ni nani na manager ni nani?
Kuna watu wana mix mada sana. Unasikia management yangu wanafeli, mameneja wangu wanazingua. Yaani anachukua yule mtu anayetoa pesa kwamba ndo manager. No. Manage to manage. Yaani hivi watu tuna discuss neno kwanza. Kumanage ni kuhakikisha kwamba kile kitu kinakaa sawa. But sio kuwa supporters, sio kuwa boss. Boss anatoa pesa kwa manager anayemsimamia msanii. Kwa manager ndio anawezesha kwamba msanii apate show wapi, aende interview lini na saa ngapi, ana dress muda gani, anavaa vipi. Umeona? Kwa manager yeye ndo anachukua ile hela sana, ipangia ratiba vizuri.
Pesa anaichukua kwa bosi.
Yes, anachukua kwa boss. Kwa msanii hapo hajagusa hela. Kwa msanii anadili tu na mkataba. Yes. Kwa manager anachukua hela, hii hapa itaenda kwa designer, hii hapa itakwenda kwa makeup, hii hapa itaenda kwa director, hii hapa itakwenda kwenye show, hii hapa itaenda kwenye interview hivyo. Kwa Mabosi wangu mimi walichukua pesa budget ambayo jamaa aliongea, kaenda hapo. So jamaa alipopata kile kibunda akala chocho.
Akala chocho.
Yes.
Kwa hiyo Alikiba alitapeli hiyo pesa.
Alikiba yani Alikiba tuseme hakuweza kuhusika katika hiyo issue. Ina maana jamaa alivyogusa ile pesa hakuweza kuifikisha kwa Alikiba wala kwa Patoranking. Kwa hiyo aligusa pesa, mwisho wa siku akateleza nayo. Maana ilikuwa ni pesa nyingi sana. Kwa upande wangu mimi ilikuwa ni hela nyingi, milioni 10. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi mbunge ambaye ndo aliniconnect anamtafuta. Anytime anaweza kakamatwa na akawekwa ndani. Yes.
Pole sana.
Asante.
Milioni 10 pesa kubwa sana, tunasema ni mtaji.
Ni mtaji mzee wangu. Milioni 10 una nyumba, una uwanja na una nyumba. Una gari mbili zipo hapo zimepaki. Fresh.
Diki, unapoingia mtaani na kuwakuta vijana ambao yani kwa mtazamo wako ukiangalia unajua yes, hapa kuna kipaji lakini support hana. Unaona judgment gani kwa kijana kama huyo?
Mimi sio mtaani tu, mimi napata message nyingi sana za vijana wenye kutaka support kutoka kwangu. Tena wenye vipaji vikubwa sana. Kifupi mimi naumia. Naishia kuumia pale napokosa nguvu ya kuweza kushika kile kipaji. Naishia tu na nampa tu matumaini kwamba kaze buti, avumilie, kila kitu kina muda wake. Lakini ninapopita mtaani na kukuta vipaji kama hivyo, mimi kwa upande wangu nachukulia kwamba naumia tu kifupi. Naona tu I make sense kwamba mtu awe na kipaji ashindwe kusapotiwa, afu wasiokuwa na vipaji ndio wanasapotiwa. Mimi kwa upande wangu mimi naumia sana. Na naoni ujumbe kwa watu wanaosapoti watu wasiokuwa na vipaji. Wanapoteza pesa. Huu muziki una challenge kubwa sana.
Wanaosapoti vijana wasiokuwa na vipaji wanapoteza pesa.
Nikupe mfano. Ili nikupe mfano uone kwamba muziki una challenge kiasi gani. Unamwona Mondi, Blaza Chibu, Alikiba yuko hapo. Unamwona Mario. Twende kwa Jay Melody. Si ndo upcoming star hao? Unaona alichokifanya Jay Melody? Unaona anavyosumbua mtaa Jay Melody? Unajua ni kwa sababu gani? Ana kipaji. Yes. Kipaji kikipata nafasi kinakwenda, kinasumbua. Jay Melody sasa hivi anasikika popote. Tukimweka Mondi hapo, tunamweka Jay Melody hapo, tunamweka nani pale, yani wote wanafanya vizuri. Sasa hivi ukichukua Jay Melody alikuanzia na Mondi ni tofauti sana. Umeona? Kwa Mondi sasa hivi akienda Marekani kufanya collab, Jay Melody akipiga zake hapa, wakija kuweka ngoma pamoja inafanya vizuri mtaani. Kwa tujaribu kuwapa nguvu wale wenye vipaji vyao na tuache ujinga, kusapoti upumbavu. Tukijichanganya kwamba oh, hichi ndo kibembe to the world. Tena nawaambia wenye kibembe chao to the world waache ujinga. Wanapoteza pesa.
Wanapoteza pesa.
Na ndio maana haviwezi vikachukua mwaka au miaka miwili msanii akiwa kwenye chart.
Ila tukirudi nyuma kidogo au tuseme back days, alionekana Naira akisainiwa Midoshi team, sawa, lakini nowadays haonekani au hasikiki pale Midoshi. Issue ikoje?
Naria ni mtoto wa kike mzee wangu. Kwanza alikuwa mtoto wa kike anasoma.
Yes.
Na baada ya kumaliza form 4 familia yake iliamua kwamba aingie university.
Yes.
Walivyompigia simu alikuja, babake alikuja tukakutana, tukaingia kikao. Akatuambia kwamba nathamini sana mchango wenu kwa mtoto wangu, lakini shule pia ni bora zaidi.
Yes.
Atakuja kufanya akitoka akimaliza. Tulimwachia maana ni familia, hatuwezi kuwa na maamuzi juu ya familia yake.
Okay.
Hivi tumwachie aende shule. Kwa hiyo Nadia sasa hivi yupo shule, lakini pia mbali na hilo tunamwandaa chuma kingine tena, andaa chuma kingine, binti mwingine
Binti mwingine tofauti na Naira Nondo
Nondo, inakuja kusumbua tena.
inakuja kusumbua mtaa.
Soon nitamtambulisha.
Poa, tunaelewa kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anatondolea ili tubaki kuwa salama, sawa. Labda kwa upande wa Diki ni kipi ambacho natamani kuondolewa ili ubaki salama?
Oh, ibaki salama atakiwa natamani niondolewe chuki.
Ondolewe chuki.
Chuki. Watu wanachukia sana, wananichukia sana.
Okay.
Ili baki salama watu wanatakiwa waache kunichukia.
Waache kukuchukia.
Yes, kwa sababu mimi naongeaga ukweli na nafanya vitu real, si fake life. Na ninapoona mtu ana fake life na maana mimi huwa naongea tu ukweli.
Yes.
Yeah, unajua wasanii wengi tunafeli kwa sababu ya kufake life. Day back na nilipata interview nyingi sana, nilipata clips nyingi sana za ndugu zetu.
Yes.
Kuna kipindi nilikuwa nipo live Instagram.
Okay.
Nikawa live, nikawa naongea na mashikaji hapo USA. Tunashauriana moja mbili tatu kulingana na muziki wetu unakoelekea. Unajua mimi huwaga naumia sana ninapoona walio na vipaji wanashindwa kupata support, afu ambao hawana vipaji wanaipata support. Kwa tukawa tunaongea, akasema, "Mwanangu wewe inabidi ufanye muziki wa asili.
Yes.
Fanya muziki wa lugha ya kwetu ile, nini na nini." Kaambia tupo live hivyo. Sasa kipindi tupo live kulikuwa kuna watu wapo pale Shilawadu wale wanarekodi yale maongezi.
Wanaangalia nini? Okay.
Nikamwambia mimi Kibembe to the World mimi siwezi kuifanya. Kwa sababu gani?
Okay.
Ni tukiangalia tupo kwanza, tupo unatakiwa kuangalia upo location yako inasoma wapi.
Yes.
Alafu lugha yako wewe ina play part ukubwa kiasi gani kwenye nchi yako kwanza mwenyewe.
Okay.
Haijachukua hata robo. Tuangalie dunia inaenda wapi.
Yes.
Hata Diamond mwenyewe baada ya kufanya mziki Tanzania alianza kufikiria kutoka nje, kufanya mziki wa Kiingereza.
Okay.
Kiingereza sasa hivi ndio kimechukua ulimwengu.
Yes.
Tukija Afrika ni Kiswahili. Why, how come wewe unasema kwamba tufanye Kibembe to the World? Unataka ufikishe ujumbe wako wapi kwanza?
Okay.
Uko wapi na unataka ujumbe ufike wapi? Una matumaini kwamba mashabiki wa Marekani au wanaoenda tu Marekani na wanaobaki kule ndio watakusupport tu miaka yote?
Okay.
Ndio watakufikisha Nigeria, watakufikisha Marekani, Uingereza.
Okay.
So kipindi tupo hivyo watu wakawa na comment pale, wewe unazingua, wewe umeikana nini sijui vitu gani.
Yes.
Akaongea mambo mengi sana, nikasema basi fresh, mimi nishaongea ukweli wangu. Siwezi kufanya hiyo issue.
Yes.
Maana kulikuwa pia kuna mabosi wako pale wanasikilizia mimi nikubali, afu ani text wananiambia wao mwanangu tufanye kazi.
Okay.
Lakini mwisho wa siku nilikaa kwenye mkao wangu, watu wakawa wana comment, wengine ku complain, wengine ku support, unajua ile.
Yeah.
Basi baada ya hapo nikatoka live pale, nikapata comment kibao, mwanangu sasa wewe unawezaje kukosa kufanya hivyo wakati wewe ni mtu wa nyumbani?
Okay.
Nikamwambia hapana, mimi nina akili zangu timamu, naangalia ulimwengu unaenda wapi. Lugha kubwa ya Afrika ni Kiswahili mzee wangu, tusidanganyane.
Yes.
Kwa hiyo ukifanya mziki wako, hata wanaofanya mziki kule home kwenye asili hawatoboi. Unafanya mziki baraka, unafika Uvira usikiki.
Yes.
Una akili? Fanya mziki ambao unakufanya uweze kusikika. Kama ni Kiingereza kimekuforce wewe kufanya Kiingereza, fanya Kiingereza. Kama mziki wa singeli ndio umechukua nafasi, fanya singeli. Kama ni mapiano imechukua nafasi, piga mapiano. Wewe unataka ufike mbali. Haya, baada ya hilo sasa watu waliofanya Kibembe to the World wakakusanyika, wakanichukia, wakakusanya makundi.
Okay.
Mimi najua kila kitu. Walikusanya makundi, makundi akakusanyika, wakatengeneza kitu cha kuitenga Midoshi na kuhakikisha kwamba Midoshi inasambuka kabisa na sambaratika. But namshukuru Mungu nipo hai na hiyo chuki hiyo ambao ndo wakiniondolea mimi nafika mbali.
Yes.
Ndo nayotaka waiondoe.
Waondoe chuki ili ufike mbali.
Kwa sababu nilichokisemaga leo hii kimeanza kuzaa matunda. Waliozingatia Bembe to the World leo hii wanaanza malumbano wako wao.
Yes. Okay.
Unajua management yangu mara hivi, mara nyingine tulikuwa tunanunua, walikukumba walikuwa wanatununulia ma views, mara vitu vingine.
Yes.
Unakuta mtu anakuomba collab afu anakuringishia views. Unamtumia screenshot ya YouTube yako, bana nionyeshe basi wewe YouTube yako kama inalipa vipi. Anashindwa. How come unapata views K200 afu huna hata senti 5 kwenye mfuko wako?
Okay.
Huna kitu chochote cha maendeleo. Kwa tuache yale mambo, tufanye kitu real.
Okay.
Ndio maana watu wengi wananichukia. Nikiongea bwana ukweli, lugha yako haijachukua robo ya nchi yako.
Yes.
How come uko kwenye nchi ya watu lugha yako ichukue nafasi? Yaani kitu ambacho ukifikiria kwa haraka haraka ni unanichukia bure, yani kifupi.
Okay.
Yes. Mimi ni mzalendo. Naipenda nchi yangu, napenda nchi ya Tanzania, nimezaliwa Tanzania. But siwezi kufanya kitu ambacho hakipo on trending.
Yeah.
Kondo hivyo.
Okay.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia ningetamani utie neno lolote kwa wale ambao wanadisi kuwa Dicky ni miongoni mwa wasanii ambao walianza mziki before, lakini habadiliki kabisa kwenye mziki wake, au tuseme uandishi wake na uimbaji wake haubadiliki.
It's okay. Kila mtu ana mtazamo wake na wapo wanaosema nabadilika, wapo wanaosema sibadiliki.
Yes.
Lakini mimi najua ninachokifanya, mimi nakijua mwenyewe, ninachokifanya kinawafikia kina nani. Hutaki kikufikie, mute.
Yes.
Unataka kikufikie kisikilize, nipe hongera zangu.
Okay.
Hivyo yani kifupi mimi nabadilika. Nilivyoanzaga, yani unajua kuna watu wanaongea kwa sababu ya kuongea.
Okay.
Tukifuata reality ya mziki, mtu akija kufundishwa reality ya mziki ukoje, kama aliendaga shule hawezi kuongea hivyo, kwa sababu twende kwenye wale ma legendary wa kidunia wa mziki.
Yes. Yes.
Bob Marley unamjua, alibadilika wapi? Reggae, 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 reggae ilikuwa ni style, anabadilisha tu story na vitu vingine, umesikia? Na vinanda na drum nini kilo. Twende kwenye Celine Dion, twende kwa R. Kelly, twende kwa Usher, twende kwa huyu Jason Derulo, twende kwa mastaa wengi wakina Michael Jackson.
Okay.
Walibadilika wapi? Sauti silikuwa ni ile ile, mzee wangu. Walichange wapi?
Yeah.
Kwa wanachange melody, wanachange utungaji, wanachange na maandishi hivyo.
Yes.
Kwa reality ya muziki ni kwamba niimbe kitu ambacho kitakuingia vizuri kwenye masikio yako na kikufurahisha. Si basi? Kuna kingine tena? Kama mapiano nimeshaimba, mzee wangu.
Yes.
Nimepiga ngoma nyingi sana, kama ni za kibabe nimepiga, slow nimepiga, zuku nimepiga.
Yeah.
Nipige nini tena? Kama ni bolingo nimeshapiga tayari. Kama ni hip hop nimepiga, trap nimepiga. Sasa niimbe nini? Kwa wanaosema hivyo ni wale wale watu ambao hawapendi kusupport vipaji vizuri. Wanapenda kusupport ujinga. Na ndio maana huo ujinga wanaosupport haufiki popote. Mimi nipo wapi? Si nipo Dizim.
Yes.
Kwa sababu gani?
Upo kikazi au umekuja kutembea?
Ndio hapo sasa ndo wanatakiwa kuniambia nimekuja kutembea, nipo hapa, si nikuta kwangu.
Okay.
Before hapa niko wapi?
Au ulikuwa unapatikana Kigoma before?
Kigoma mjini.
Ah, Kigoma mjini.
Si nilikuwa nipo kwangu. How come unafanya kazi afu uonyeshi hatua yoyote? Afu uniambie kwamba unabadilika? Tubadilike akili, tuache kusupport ujinga. Yaani unajua sisi asili yetu tunapenda sana vitu vya kuambiwa.
Yes.
Tukisikia kaneno tu hapo hapo tushakashikia, hey, huo ndo ukweli kabisa, Deki habadiliki. Sasa jikute anaongea kwamba habadiliki, ashaimbaga wapi? Alisoma wapi? Usikute hata kusoma hajasoma, hajamaliza hata shule. Kwa hajui reality ya muziki ikoje. Wafuatilia wasanii niliowataja hapo wa ulimwengu, sio wa Afrika wala wa Tanzania, wafuatilia wa ulimwengu. Diamond sasa amekuja kwenye Zuena na vitu vingine hapo.
Yes.
Ndio muziki wa wapi? Wa Tanzania. Umesikia?
Right.
Akifanya muziki international anaenda kufanya na wale kule. Akitoka kule 4 ile EP nani EP sijui albamu ile.
Yes.
Alitoka nje. Kapiga 4 akamaliza akarudi zake chini. Kakaa chini akasema anatakiwa nirudi TZ.
Yes.
Kafanya Zuena, kafanya nyingine hapo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo muziki wa Diamond ule.
Okay.
This is.
Okay. Na labda kwa kumalizia kabisa kipindi, ni lipi ambalo ungetamani kuambia mashabiki, alafu ingelikuwa ni fresh sana utuambie kuwa labda kuna bomu lolote linakuja nowadays au ndani ya siku mbili tatu ambazo zinafuatia au vipi?
Nowadays kuna kitu tunaandaa cha lebo, lakini pia kwa ukimya uliokuwepo kwa wasanii wangu ambao wanajulikana sasa hivi ni Monitor na Dozi, wapo kimya sana. Hilo mimi nalielewa sana, hakuna mtu wa kunifundisha kazi.
Yes.
Nataka niseme kwamba wanakuja mwaka huu kabla hujaisha, wanaachia bomu, na baada ya hapo namtambulisha. Kabla wao hawajaachia, nitamtambulisha kwanza msanii wangu wa kike.
Msanii wa kike wa kiume? Wa kike.
Yes, lazima tu mix gender. Msanii wangu wa kike lazima nimtambulishe tena. Mimi na support vipaji vilivyo vizuri. Nikipata nafasi ya kumsupport mtu mimi huwaga na support.
Yes.
Yes. Kwa hiyo niseme tu kwamba wawe tayari, wakae mkao, midosho haijawahi kuzima.
Yeah.
Midosho ipo pale pale, isipokuwa tu tunachozima sisi ni kuzima maeneo.
Okay.
Hatutaki haya maeneo tusikike tena kwa sababu tushasikika.
Yeah.
Tunataka tusikike maeneo mengine. Tunatafuta engo zote. Kwa hiyo kikubwa tu wakae kwenye mkao wa kula, vitu vinakuja.
Yes. Okay.